E bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram waliweza kuchapisha taarifa inayosema hivi: alitakiwa na wengi lakini amechagua Simba, unamjua? Ndicho ambacho waliweza kukiuliza na wakaonyesha muda wa utambulisho wa mchezaji huu. E bwana, rasmi Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha beki kisiki Abdulrazak Hamza. E bwana, unaambiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imethibitisha kumsajili mlinzi wa kati Abdulrazak Mohamed Hamza kutoka ndani ya klabu ya Super Sports ya Afrika Kusini kwa mkataba wa miaka 2. Abdulrazak Hamza ni kijana wa Kitanzania anayecheza soka la kulipwa nchini Afrika Kusini kwa ubora mkubwa akiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ni taarifa nyingine pia ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakitangaza usajili mwingine, na huu ni usajili wa tano sasa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tulishuhudia usajili wa mzawa Lameck Lawi, lakini baadaye akafuata Joshua Mutale, akafuata Steven Mukwala. Baada ya hapo tukamshuhudia Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast akitambulishwa, na leo Wekundu wa Msimbazi Simba wametambulisha mnyama mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza, beki kisiki, ambaye tunafahamu anakwenda kuungana na ukuta wa Yeriko Che Malone, bila kumsahau Lameck Lawi. Tunafahamu Wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kuondokewa na alikuwa beki wao Henock Inonga Baka. Kwa hiyo Abdulrazak Hamza anakwenda kuungana na Lameck Lawi pamoja na Che Malone ili kuweza kutengeneza ukuta mgumu ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, ukipita mitandaoni huko mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba sasa unaweza kusema imani imerejea baada ya hiki ambacho Wekundu wa Msimbazi Simba wanakifanya, ama baada ya usajili ambao mpaka sasa tayari Wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kukamilisha. Bwana, ukipita huko utakutana na kauli mbalimbali za mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakisema sasa Simba ile ambayo waliitaraji, Simba ile ambayo ya misimu minne iliyopita, basi wanakwenda kuishuhudia kutokana na usajili ambao unafanyika, na kubwa zaidi ni usajili ambao umezingatia umri, lakini pia umezingatia Simba ya baadaye. Ndicho ambacho wanakizungumza huku mitandaoni. Kwa hiyo Abdulrazak Hamza anakwenda kuungana na wachezaji wengine wapya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji mpya kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Bwana, unaweza kusema usajili umepamba moto baada ya mwanzo kuona Wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa thank you. Sasa hivi ni mwendo wa kushusha vyuma, na kuna baadhi ya wachezaji wengine wameendelea kutajwa kwamba bado hawajatua na wako mbioni kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, unaambiwa Abdulrazak Hamza ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 21. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana kabisa ambao watahitaji kujifunza mengi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na watahitaji kupewa muda kutokana na umri wake kumruhusu kucheza muda mrefu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba amekamilisha usajili huo wa beki Abdulrazak Hamza ambaye anakwenda kuungana na Lameck Lawi mzaa. Kwa hiyo mpaka sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kutambulisha wazawa wawili ambaye ni Abdulrazak Hamza pamoja na Lameck Lawi. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni tayari Wekundu wa Msimbazi Simba ameshakwisha kutambulisha wachezaji watatu ambaye ni Joshua Mutale kutoka Zambia, Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast pamoja na Steven Mukwala raia kutoka Uganda. Hao ndio wachezaji wa kigeni ambao tayari wameshakwisha kutambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukipita kwenye comment huko kwa hiki ambacho Wekundu wa Msimbazi Simba wamekifanya, utaona namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba wameendelea kupongeza uongozi unaoshughulikia masuala mazima ya usajili. Na unaambiwa ukiacha ubora alionao na umri wake, Abdulrazak ni mchezaji ambaye anaijua vizuri ligi ya Tanzania kwa kuwa amecheza kwa ubora katika timu za Mbeya City, KMC na pamoja na Namungo. Lakini unaambiwa Abdulrazak Hamza amekuja kuongeza uimara katika idara ya ulinzi wa kati ambapo anakuja kuungana na Che Malone bila kumsahau Lameck Lawi. Ndicho ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na Abdulrazak Hamza, kijana mwenye umri wa miaka 21 ambaye amemwaga wino ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo taarifa ikufikie popote pale ulipo kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha chuma kingine kuelekea kwenye dirisha, kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia kuelekea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vitaiwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wakiungana na Namungo, wakati kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika Tanzania itawakilishwa na klabu ya Azam pamoja na Yanga ambao wao walishakata tiketi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Unaweza ukashusha komenti yako pia kuhusiana na usajili ambao mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba ameshakwisha kufanya. Je, unaungana nao na unadhani ni usajili ambao utakuwa na maana kubwa na mantiki kubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama Simba bado wanahitaji kuongeza wachezaji ndani ya hili dirisha kubwa la usajili? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa wameshakwisha kumalizana na Simba. Mchezaji kama Elia Mpanzu kutoka ndani ya klabu ya AS Vita ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wanazungumzwa kwamba huenda wameshakwisha kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado tu utambulisho. Lakini Feisal Salum Feitoto kutoka ndani ya klabu ya wekundu, kutoka ndani ya klabu ya Azam FC, yeye pia ameendelea kuzungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji saini ya kiungo huyo wa Azam FC. Lakini tumeona Zaka Zakazi, afisa habari wa klabu ya Azam FC, akisema bila bilioni 13 Feisal hatoki ndani ya klabu ya Azam. Na tumeshuhudia pia ofa ya Mamelodi Sundowns kwa Feisal ikipigwa chini na Azam FC. Sasa tutaona kama wekundu wa Msimbazi Simba watafanikisha dili hili ama ni maneno tu ya Zaka Zakazi, afisa habari, kwamba Feisal bila B13 hawezi kutoka. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa pia ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba Feisal Salum Feitoto huenda akajiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unaambiwa pia Black Hamza last season amecheza mechi za CAF hatua ya makundi akiwa na Super Sport United ya Afrika Kusini na mlinzi wa kati namba 6 ambaye anamudu sana nafasi hiyo ndani ya klabu ya Super Sport ya Afrika Kusini, kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba amevutiwa na kuweza kumsainisha mchezaji huyo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na usajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambalo hatima ya dirisha hili itakuwa ni Julai 15. Tunafahamu tayari ni siku kadhaa zimeshakwisha kupita baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Tunafahamu lilishakwisha kufunguliwa toka Juni 15 na linataraji kufungwa Julai 15. Kwa mpaka kuja kufika tamati ya usajili tutapata kuona mengi ya usajili ambayo yatakuwa yametokea. Tumeona upande wa Azam FC pia wao wako moto kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakiboresha kikosi chao. Yanga tayari wameshakwisha kumalizana na Chama na bado kuna taarifa nyingi za usajili zinaendelea kuihusisha klabu hiyo. Kwa hiyo tutazidi kukupa taarifa za usajili kuhusiana na vilabu hivyo ambavyo viko sokoni kusaka baadhi ya wachezaji, lakini pia tumeona vikiendelea kuachana na baadhi ya wachezaji na wengine wakiweza kuongezewa mikataba. Kwa hiyo tutaendelea kukupasha na kukupa taarifa juu ya usajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili.